Mimi niwatakieni kila la heri wagombea ubunge na wagombea wa diwani. Imani yangu sisi tayari tumeshashinda, kilichobaki sasa ni kuja kuhesabu tu hizo kura. Waheshimiwa wanachama wenzangu na mabalozi, mpo? Mabalozi oye! Mabalozi, niwaibieni siri, mna kifua? Mna kifua? Mabalozi, tuna ushindani wa kila balozi ambaye atawatoa watu ndani ya majumba yao kwenda kupiga kura, idadi yake, lakini kwenda kuchagua Chama cha Mapinduzi, idadi yake, watu hao watakuwa na zawadi maalum. Naomba mikoa mingine ya jirani wasisikie, na nimuombe mjumbe wa kamati kuu mstaafu Mheshimiwa Sumaye, ndo mlezi wa mikoa ya kaskazini, mabalozi wengine asiwaambie, ili mkoa wa Manyara kama alivyotaka yeye uwe wa kwanza kwa idadi kubwa za kura za kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa, katika siasa zetu kwenda kupiga kampeni, tujitahidi sana kudumisha na kuitangaza amani na utulivu wa nchi yetu tulionayo. Tudumishe amani. Haya yote yanayofanyika, kama hatuko salama na amani, hayatokuwa na maana yoyote. Niwaombe sana, tujitahidi sana kudumisha amani. Wako wachokozi watawachokoza, lakini msichokozeke. Nyinyi akiwaambia mkoje, mko hivi, waambie sisi Oktoba tunatiki, tunatiki, tunatiki. Hilo ndio jibu lako. Hakuna haja ya kupiga kelele na mtu. Jibu lako wewe ni hilo. Niwaombe sana, niwaombe sana wanachama wenzangu, tuende kupiga kampeni, tuende kupiga kampeni na kuomba kura nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, godoro kwa godoro, chumba kwa chumba, mpaka kieleweke. Tuhakikishe Mama Samia ameshinda kwa 100%.
Wanakiteto wanayo furaha kubwa sana, na walianza kuonyesha kwenye kura za maoni. Nilikuwa mbunge namba 2 Tanzania nzima kwa kupata kura nyingi sana, na wamesema sasa hii ya Oktoba ya Dr. Samia ndio itakuwa funiko la kufa mtu. Tunataka kuongoza sio mkoa wa Manyara, tunataka kuongoza Tanzania nzima. Wamejiandikisha Wanakiteto 215,262. Na kwa kweli kwa miradi aliyoleta, sekondari 5 mpya, shule 20 za msingi mpya, vituo vya afya 3 vipya, VETA kwa mara ya kwanza, vijiji vyote vimepata umeme na maji. Sisi tulikuwa chini sana, asilimia 37. Sasa hivi tunazungumza habari ya asilimia 85 mpaka 90. Kwa kweli kazi iliyofanywa na Dr. Samia, tuna deni kubwa la kuweka kura nyingi sana Oktoba 29. Mwenyezi Mungu akubariki sana, utupelekee salamu kwa Dr. Samia, atusubiri Oktoba, sanduku la Kiteto litajaa. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Olelekaita kwa kule Kiteto.
Tunasubiri jambo moja tarehe 29, kupiga kura za ndio kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mbunge Asia Halamga pamoja na madiwani wa kata zote 33. Tuna kila sababu ya kupiga kura. Sababu chache nizitaje kwa sababu ya muda. Tuna zaidi ya bilioni 5 mradi tulioletewa kwa ajili ya nyumba za wahanga. Tulipopata tatizo, Daktari Samia aliacha kazi nje ya nchi akatukimbilia. Tuna bilioni 5 stendi mpya ya kisasa. Tuna zaidi ya bilioni 8 mradi wa maji Mogitu. Tuna mradi wa maji Basutu Hang. Tuna umeme.
Babati mjini, Mheshimiwa mgeni rasmi, tukuhakikishie kura za Daktari Samia Suluhu Hassan zinatosha mpaka zinamwagika. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi watu wa Babati mjini tuna kila sababu za kuhakikisha ushindi wa CCM unapatikana kwa mambo yaliyofanyika katika serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi watu wa Babati mjini tulikuwa tuna changamoto kubwa ya maji katika mji huu. Maji yalikuwa ni ya chumvi, lakini serikali kwa kupitia mradi wa Singu ilitoa takriban zaidi ya bilioni 12 kwa ajili ya mradi ule, na hasa hasa hii imetoa fedha zingine kwa ajili ya kujenga chujio kubwa katika mlima wa Kwaraa, lengo likiwa ni kuhakikisha huduma ya maji na kuwa bora katika mji wetu wa Babati na changamoto ya maji ya chumvi inatoka. Lakini sisi tunaendelea kuipongeza serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea vifaa vya kisasa na kujenga majengo bora kabisa katika hospitali yetu ya mji wa Babati. Leo hii huduma iliyopo katika hospitali ni nzuri, lakini sanjari na hilo niendelee kusema katika sekta ya elimu amegusa, ametupa zaidi ya bilioni 4 kwa ajili ya shule ya sekondari ya Manyara Girls. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ajili ya muda nikushukuru. CCM oye! Oktoba 29 tunatiki, tunatiki, tunatiki. Tunatiki kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, tunatiki kwa madiwani wote wa CCM, tunatiki kwa Emmanuel Khambay. CCM oye!
Sisi Babati vijijini tuna mambo makubwa yaliyotendwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Vituo vya afya zaidi ya 6 kwa miaka 5, miradi ya maji, miradi ya umeme, vyumba vya madarasa na shule za sekondari mpya 4. Ndugu mgeni rasmi, sisi tumejipanga Babati vijijini, tunakwenda na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kura za kishindo. Piga makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgeni rasmi, tarehe 29 Oktoba, wana Babati vijijini, nadhani mko hapa. Hebu mikono juu na madiwani naona. Namna hii. Tarehe 29 tunakuhakikishia kura za heshima, kura za kishindo kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kura kwa madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kura za kishindo kwa Daniel Sillo. Piga makofi. Kazi na utu. Mungu awabariki sana.
Kwamba Wanamanyara tuna sababu ya kwenda kumchagua siku ya tarehe 29 kwa kura za heshima. Sababu hizo ni kwamba mama ametuletea miradi mingi, na miradi mingi aliyotuletea mnufaika namba moja ni sisi wanawake. Daktari Samia Suluhu Hassan amekwenda kututua ndoo kichwani wanawake wa Manyara. Daktari Samia Suluhu Hassan amewezesha wanawake tunajifungua vizuri katika vituo vyetu vya afya. Kwa sababu hizi chache nilizozitaja, tarehe 29 twendeni tukampe kura za heshima Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini peke yake hawezi. Tuna wabunge wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, wako pale, wanatosha, wana nguvu, wana afya na ni vijana, wana uwezo wa kukimbia. Tuwapeni nafasi. Lakini tunao madiwani wazuri ambao ninyi wajumbe mliwachagua, tukawape nafasi watutumikie ili kazi aliyoanzisha Daktari Samia Suluhu Hassan ikapate kukamilika.
Ndugu mgeni rasmi, nataka kukwambia kina mama wa Manyara wanajua kutafuta kura kwa staili zote. Kama kuna mgeni wa kutafuta kura aje ajifunze kwetu. Tunatafuta kura kwa kupiga magoti, kweli si kweli? Kwa kujigaragaza, kweli si kweli? Kwa kulia, kwa kucheka. Kina mama we! Na tunaenda kupiga kura asubuhi kwenye vituo vya kupigia kura. Kina mama tunakuaga mbele. Tumewatafuta waliojiandikisha wote, vijana na kina baba. Kura zetu tunazitiki asubuhi kuanzia saa 12 tunaamka. Hapo vipi? Oktoba. Na kwa sababu ni nyingi, kwanza amemtua mama ndoo kichwani,